Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kaliua iko kwenye ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ili kujionea hatua mbalimbali ya miradi ya maendeleo. Na hapa ni mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Makingi, kata ya Makingi, jimbo la Ulyankulu, wilaya ya Kaliua. Mradi huu uko katika hatua ya ufyatuaji wa tofali, na hapa afisa elimu wa kata akitoa taarifa ya mradi huu mbele ya wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Kaliua.
Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya na kamati ya siasa wilaya na wageni mlioambatana na msafara huu, kwanza poleni na safari. Ifuatayo ni taarifa fupi ya ujenzi wa sekondari katika kata ya Makingi. Kata ya Makingi imeundwa na jumla ya vijiji vinne ambavyo ni Makingi, Utantamke, Mwamashimba na Tupendane. Mnamo mwaka 2020 tulianza mkakati wa ujenzi wa sekondari ambapo baada ya makubaliano ya kikao cha mkutano wa wazazi tulikubaliana kutafuta eneo ambapo tumepata eneo la hekari 20 zipo katika kijiji cha Makingi. Katika eneo hili wamiliki wapo watatu ambapo ni familia ya Mheshimiwa diwani tumepata jumla ya hekari 18 na familia jirani mbili zilizotoa jumla ya hekari moja kila familia moja kufikia jumla ya hekari 20. Hali ya michango ilivyo. Kumekuwepo na michango mbalimbali kutoka kwa wananchi ambapo tulipanga michango kwa mchanganuo ufuatao. Mtu mzima kuanzia miaka 18 mpaka 60 anatakiwa kuchanga shilingi 10,000. Mtu mzima kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 60 anatakiwa kuchanga shilingi 10,000 kwa anayejitegemea. Mbuzi watachangia shilingi 250, ng'ombe shilingi 750. Hali ya michango ilivyo hadi sasa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ametoa saruji mifuko 60, Mheshimiwa diwani ametoa saruji mifuko 40, Mr. Jola Mkinasa ametoa saruji mifuko 10, Mr. Masmanya ametoa saruji mifuko miwili, Dr. Alois kutoka zahanati yetu ametoa ahadi ya mifuko mitano. Uchangiaji wa fedha taslim mpaka sasa hivi tuna jumla ya 440,000 ambazo zimetokana na michango ya wananchi. Basi tunaomba chama kitushike mkono ili tuweze kufanikisha malengo yetu ya kumalizia ujenzi kwa wakati ili tuweze kutimiza malengo ya kufunguliwa shule yetu ya sekondari mapema ikiwezekana 2022 ili kuimarisha taaluma kwa wakazi wa kata ya Makingi na wengine wa majirani kwa ujumla. Mwisho tunashukuru kwa ujio wenu kwani imetuletea hamasa kubwa pamoja na kuinua ari ya wananchi wa kata ya Makingi kulipokea swala hili kwa moyo wa dhati. Asante.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Mheshimiwa Jafari Rufungija hapa akieleza jinsi halmashauri yake ilivyojipanga kuunga mkono juhudi za wananchi kukamilisha ujenzi huo kwa wakati. Mheshimiwa Jafari Rufungija anabainisha kuwa sekondari ya Makingi ni ya kimkakati.
Kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kata ya Makingi ni miongoni mwa kata ambazo hazina sekondari. Na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza kila kata kuwa na sekondari. Kwenye mikakati yetu tumepitisha kata mbili ambazo tuzianzishe shule za kimkakati kwa awamu inayokuja. Kwa maana ya kata Usenye iko jimbo la Kaliua na kata ya Makingi ambayo iko jimbo la Ulyankulu. Kwa hiyo ni pamoja na kata hii ni sekondari ambayo itakuwa ya kimkakati. Kwa hiyo tulikubaliana wao kama kata watafute eneo, kwa sababu wajibu wa kutenga eneo unawahusu kata. Tunashukuru eneo limepatikana, lakini pia tumeona mchango wa Mheshimiwa mbunge, tumeona mchango wa Mheshimiwa diwani wa kata husika. Na sisi kama halmashauri, mimi kama mwenyekiti, kwa kushirikiana na timu ya wataalamu ambayo inaongozwa na mkurugenzi wetu wa halmashauri, tumekubaliana jambo hili lifanyike. Na kwa kuwa tunaona flow ya simenti inaendelea kusambazwa, basi Makingi ni sehemu pia ya shule ambayo tunaamini tutaisapoti, kwa maana utekelezaji sasa wa ilani katika eneo hili uweze kutekelezwa. Kwa nini tumefanya hivyo? Tukitazama Makingi ni kata ambayo imepakana na wenzetu wa raia wapya, kwa maana ya makazi ya Ulyankulu, zile kata tatu. Sasa serikali imetoa maelekezo kwamba hakuna miundombinu inatakiwa kuendelezwa katika eneo hilo. Na kwa kuwa wapo watu pale, wapo watoto wanaohitaji elimu, tuliona Kulingana na hali ya madarasa yao yalivyojaa, basi ikikamilika hii tunaamini floor nyingine italetwa wapi, itasoma Makingi. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa kwamba sekondari ni lazima tuwekeze nguvu kubwa, lakini tuwaombe sana wananchi kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, mchango wao ni wa muhimu sana, kwa sababu miradi inaanzishwa na wananchi wenyewe. Halmashauri inakuja kusapoti na wahisani wengine kwa maana ya serikali kuu na halmashauri kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa pamoja. Tuishukuru pia idara ya mipango jambo hili nalo, na tuhakikishe tu kwamba Chama cha Mapinduzi tutaendelea kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoelekeza. Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana pia Mheshimiwa Diwani. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa kamati ya elimu, afya na maji. Achilia tu hivyo, anao mchango mkubwa kwa halmashauri, uwezo wake wa kufikiri, lakini uwezo wake wa kuchangia, anaiongoza vizuri sana kamati yake ya elimu, afya na maji. Na niwahakikishe wana Makingi bado tunaendelea sisi kumuunga mkono, kuwaunga mkono kupitia Mheshimiwa Diwani mliyetuchagulia. Kwa hiyo tuhakikishe, mpeni ushirikiano, changieni na sisi tutawasupport. Nawashukuru sana.
Diwani wa kata ya Makingi Mheshimiwa James Nyundo anaelezea adha wanayopata wanafunzi kwa kutembea umbali mrefu kufuata elimu. Inawalazimu watoto kutembea kilomita 30 kwenda Ulyankulu sekondari au kilomita 30 kuelekea shule ya Mkindo iliyoko kata ya Ichemba. Hivyo mara baada ya kukamilika ujenzi wa sekondari ya Makingi itakuwa imeondoa adha kwa watoto.
Kutokana na nini? Na uhitaji mkubwa wa shule hii. Mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mpaka tukafika mahala familia moja inatenga ekari 18 ni jambo kubwa sana. Lakini mpaka tukafika mahala Mheshimiwa Diwani, ili uonyeshe njia, unachangia mifuko 40 ya simenti. Si kwamba labda wakati mwingine niko vizuri sana kiuchumi, isipokuwa nimeangalia kipaumbele cha shule ya sekondari ni kikubwa tofauti na mambo mengine. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tunawakaribisha na tunawaomba muwe sehemu ya kuweka ushawishi ili shule hii iende karibu. Kama jinsi alivyosema mwenyekiti wa halmashauri kwamba eneo hili kutoka hapa kwenda Mkindo kuna kilomita karibu ya 30. Lakini kutoka hapa kwenda Ulyankulu sekondari kuna kilomita karibu ya 30. Kwa hiyo mtoto akiishiwa tu hata kalamu ya hivi anayo nafasi ya kupoteza masomo siku mbili kufuata kalamu kwa mzazi. Lakini bado miundombinu ya ujenzi iliyokwama mle kwenye eneo la makazi inasababisha mrundikano wa watoto ambao miundombinu mingine ya uongezaji wa madarasa haipo. Kwa hiyo mimi niombe tu kupitia ugeni huu, mwakilishi wa mbunge upo, kwamba hii miradi pengine ndio inayokwenda kutangaza hata mbunge baadaye kwamba katika kipindi cha miaka 5 amekwenda kufanya nini. Tuendelee tu kuomba kwenye mifuko ya majimbo huko tutengewe, lakini hata kamati ya fedha baada ya kufika hapa ilitamka jambo kwenye majumuisho, walisema kwamba watatupa mifuko 200 ya simenti. Tunajua kwamba huo ni mwanzo. Mwenyekiti wa halmashauri yupo hapa. Sisi watu tukishamaliza kazi yako wewe na makamu wako ni kutengeneza mazingira ya kusimamia utekelezaji wa yale tuliyokuwa tumeyaazimia yakoje. Lakini mpango wetu hapa tulipo ni kwamba kama jua litachemka kidogo, kwa sababu sasa hivi tumeona huu uletaji wa matela unatusababishia gharama kubwa, lakini mchanga unakuwa ni kidogo. Kwa hiyo kama jua litachemka kidogo, tulete tipa hapa ibebe tripo nyingi za mchanga ili tuendelee na zoezi.
Hapa akiendelea kufafanua.
Huko zikija basi tukimaliza angalau mwezi wa pili na mwezi wa tatu mwanzoni, tunaweza tukafika mahala tukahitaji kuanza ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa. Mipango yetu ni kutaka kwamba angalau mwaka huu tudili na ukamilishaji wa maboma ya vyumba 4 vya madarasa. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano.
Wetu wa halmashauri tunayo mambo mengi sana kwenye wilaya yetu na majimbo yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tushikamane, hasa muwashike mikono hawa madiwani wanapowaletea malalamiko, ujue malalamiko wanayatoa kwa wananchi, na wananchi hawa wanasubiri ilani yetu kuona tunaitekelezaje. Kwa hiyo nina uhakika, sina mashaka na wewe mwenyekiti wa halmashauri, miradi yote itanyanyuka, mtainyanyua. Naamini kwa ushirikiano na wananchi na viongozi wa chama, tusije tukawatengana sana viongozi wa chama Katibu kata, unatakiwa sasa kuwa wewe ni mpole, kwa sababu kwenye maendeleo lazima kashikashi ipo. Kuna watu watakuja wanakuletea malalamiko, mtendaji amenifanya hivi, amenifanya hivi, anaanza kuzungumza mambo nje na kikao. Kwa hiyo wewe kama Chama cha Mapinduzi utakuwa na huruma sana ya kusema, unajua hawa waheshimiwa tulipo tu nafasi, unaanza kujaza maneno, kumbe anakuchimba kwenye chama chako. Baadaye chama waje wakiulize mmefanya nini miaka 5. Hawaulizwi hawa wagombea, tunaulizwa sisi. Kwa hiyo viongozi wa chama, kamati ya siasa, hakikisheni serikali yetu mnaisaidia. Mimi siwezi nikafika kwa mkurugenzi naanza kumfokea, naanza kumteta pembeni. Mimi kwa mkurugenzi naenda kumwambia mkurugenzi, tumefika Makingi, kuna 1 2 3. Ananipatia majibu mazuri tu. Hayo ndo majibu na mimi nitakwenda kuyajibu sehemu. Tusijenge tabia ya kusema hawa hawa, tutakuwa tumekwisha. Kwa hiyo hili ndo nimeona niliagize, kwa sababu mradi huu bado haujanyanyuka kwa aina yeyote. Msiishie matofali tu haya, hakikisheni muda mratibu, muda wenu mmejipangia tarehe ngapi?
Ya mchango wa hiari mwisho imeshapita, mwisho tarehe 31.
Na hilo nilitaka kuzungumza kwa sababu hapo ndo tunafeli. Wananchi unawapigia mahesabu, mnawaona wananchi wako 100,000. Unapoanza kushughulikia michango 40 ndo wanachanga, 60 yote hawajachanga, na muda umekwisha na hatua hakuna. Hapo ndo njia panda tunapoipata. Tutabaki kukaa kimya. Siku nyingine tutawaita wananchi, tuliishia mahesabu yetu 1 2 3, na wale wengine ambao hawajachanga, tulio wewe unataka kuvuruga kikao. Kumbe wote wamekwisha muona kwamba huyo alihoji jambo la maana, lakini wamemwambia atulia, atavuruga kikao. Kumbe sisi tuliochanga tumeibiwa. Wanaanza kuiga tabia hiyo, tabia hiyo, tabia hiyo, mwisho watu wote wanakuwa sugu. Watanzania kwa kweli hakuna ambaye hataki kuchangia, isipokuwa wale wachache wabishi wanasubiri kuona kitendo. Mimi nasema hivi, kama ni maazimio yalipita, michango hii ifuatiliwe, mtumie ufuatiliaji wa usitarabu. Wabaki wale wa magaidi sasa ambao wanaotaka kujionyesha ubabe na serikali ya Magufuli. Hii ni serikali makini sana, si serikali ya kutegea. Ni serikali ya mheshimiwa awamu ya 5. Hii inataka kazi tu, sio kukaa kwenye kijiwe tu nasema sema maneno maneno maneno. Tunataka kitendo. Lazima, na mimi nasema sekondari hii ya Makingi lazima iibuke, lazima ijengwe. Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba machache haya nimezungumza.
Mimi ambacho napenda kuzungumzia ni upande wa kazi sasa. Mheshimiwa Diwani, nakufahamu pamoja na kamati yako. Muda wa siasa umekwisha. Sasa hivi twendeni wote sasa tufanye kazi ili baadaye hao hao wasije wakakuhukumu na kukusurubu kwamba asulubiwe, na wakati ni hao hao walisababisha kukukwamisha wewe kufanya kazi za maendeleo. Kwa maana hiyo, mtendaji wa kata na kijiji, kuwa nao marafiki, muwe mapacha, ili chama kinachohitaji kufanya na serikali ndicho afanye. Akikamata mtu usilete siasa. Wakikamatwa kwa ajili ya michango ya maendeleo, hakuna siasa tena. Huyo sijui ni katibu wangu, sijui mwenyekiti wa tawi. Hizo siasa kwa sasa hivi zimekwisha jamani. Hapa nashukuru kuna katibu kata, kuna wajumbe wa kamati za siasa za kata. Hao muwe mabalozi kwa ajili ya wananchi waliobaki nyumbani, mkawaambie ukweli, jamani, serikali ya sasa hivi haina siasa, ina kazi tu. Muda wa siasa, uchaguzi ukiisha, kinachotakiwa tufanye kazi. Makundi yote tulisha Vunja. Kinachotakiwa tumuunge mkono mheshimiwa diwani. Tukishamuunga mkono mheshimiwa diwani sasa na kuiunga serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani, tutakuwa tumeiunga mkono, tumemuunga mkono rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa kufanya kazi kwa kasi, na itakuwa vizuri zaidi. Mheshimiwa diwani kashirikiane vizuri na mtendaji, usione aibu na kufahamu na huruma sana mheshimiwa diwani. Lakini itakapofika kukamata ambao wanakaidi kufanya maendeleo, usitoe kichwa chako wala usitetee hoja ya mtu anayekaidi, kwa sababu utasababisha waliochangia wasiendelee kutoa michango. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa ukaribisho huu. Sisi kama wataalamu, maneno yote aliyosema mwenyekiti wetu wa halmashauri ndiyo dira yetu ya halmashauri, na sisi kama wataalamu tuko tayari kuyatekeleza, na hapa tumekwisha kuja mara kadhaa kuona, tujiridhisha na eneo, tukaona eneo linafaa, na kwa kweli zoezi hili limeanza, bado tukuja kuwaletea ile site plan na vitu vinginevyo, ndio maana shughuli tumeziruhusu ziendelee. CCM oyee!
CCM, CCM.